Yangu nisema kwamba Waluhya wakuje pamoja, wengine waseme nateta ukabila. Mimi sileti ukabila. Wakalenjin wako united, kiongozi yao ni Ruto, si ndio? Wajaluo wako united, kiongozi yao ni Raila. Wakikuyu wako united, kiongozi yao ni Riggy G. Wakamba wako united, kiongozi yao ni Kalonzo. Mimi nataka Waluhya kuwa united, pia tukuwe na kiongozi mmoja. Ama namna gani? Mambo ya kupangwa pangwa ati Waluhya tuko wengi, lakini kila mtu anakuja kujitafutia kura hapa, sisi tumekataa. Wakikuja hapa watapata kama tumejipanga. Ama namna gani? Omundu narebe kura mbore muli warebireko Natembeya. Wabula bandu bakwe. Maana wale wajao kule mbele ni wakora, wanajifanya wao kwa meza, wamewekwa kwa meza na wajapewa kisu. Wakati nyama inagawana, wengine wenye visu wanakata wanakata, au wamengojea kisu wanapiga visu. Na baronga, si ndio? Mambo ya kuronga chini yanafanya nini? Na hapa sisi watu wa support, watu wa Trans Nzoia lazima tukae kama kitu kimoja. Nikiongea mambo ya Waluhya, nyinyi mnajua tabu ya Waluhya iko mingi sana. Waluhya ni jamii namba 2 katika idadi ya Kenya, ya watu Kenya, taifa hii, lakini ile maisha wanakaa ni maisha mbaya kweli kweli. Hata ukitaka mtu ya kuchimba kaburi utatafuta nani? Eh? Omundu wasaka chiku nanu. Lero hata kwasaka chiku pakema sika imagine. Pakema kwa kwasaka chiku. Unakubali maneno kweli? Mambo ya mtambo ya ukane ne chisu simunju, chingoso, iroboto, ulolo. Kama simili, chimbepa. Tumesema nini? Tumesema nini? Na mimi nikiongea hivi nataka serikali nisikilize tu, asikuje kufinya mimi. Maana katiba ya Kenya inatukubali tuseme ukweli, si ndio? Mimi naongea sauti ya watu, hata mkinifinya, hii sauti iko ndani ya roho ya watu, watu watakuwa nyinyi. Ama namna gani? Sasa hata mimi wakinifinya, si nyinyi mtafanya jambo la busara? Ama mtakubali historia yangu iende tu ipotee? Wakati huu tunajikomboa, tumeelewana? Mtu asikuja hapa na ukora ati Ford Kenya, mkubali hiyo maneno. Tumeelewana watu yangu? Mkatai wamekaa kwa serikali ya Trans Nzoia miaka 10, nikapata serikali ndani ya shimo na pambana kuitoa, lakini matatizo kweli kweli. Walifanya mambo mabaya, wakula pesa yote na watu wetu waendelea kuumia namna hii. Sisi hatukubali watu waumie. Mimi nimesema nimejitolea wakati huu, nafanyia tu mwananchi wa kawaida kazi, sitaki mambo mengine. Ili pia sisi tufanye nini? Tuinuke kama namna gani? Ili wakati wa kazi kila jamii inapata nafasi yake. Hatutaki jamii moja ipate mingi, ingine ipaki kidogo, hapana. Ili Wakenya wote, jamii zote waone nyumbani kama Kenya ni nyumbani ya kila mtu, sio kuonekana kama mwingine ni mgeni na mwingine ni kama jirani. Hapana, hapana. Sisi wote tukae hapa, hata hapa Saboti, hata Wakale wenye wako hapa huko tuna tabu kama sisi, ama namna gani? Sitaji mnahangaika kulipa karo, si mnahangaika na umaskini? Maana kuna kabila moja tu ya wakubwa kule Nairobi wanakaa pamoja, wanakubaliana kufinya watu wengine wote ambao wako hapa chini. Mimi nimefanya kazi kule Murang'a kama DC, nimekuwa DC Murang'a huko. Murang'a kule wamekuwa na president anaitwa Kenyatta, Jomo Kenyatta, wamekuwa na Mwai Kibaki, wamekuwa na Uhuru Kenyatta, si ndio? Marais wangapi? Kule Murang'a watu pia wanakuliwa na chinyende kama sisi. Kwa sababu kuna watu ambao wanafaidika wakati serikali iko in power, lakini watu wengine wanafanya nini? Tunaenda kubalance maneno, si ndio? Alafu mambo iko sawa sawa. Wangapi wana ndio yuko hapa SC? Tunataka tunapanga mkutano kama ni hapa Milimani, tunakuja na watu wa vitambulisho, hakuna kulipa. Mambo ya kitambulisho ni free. Tumeelewana? Nataka mnisikie vile nawaambia. Msipingane, nasema mambo ya vitambulisho ni free. Free means free. Yaani ulipe chochote. Tumeelewana? Na mimi nataka kujua yule mwenye anaitia pesa ni nani, maana serikali yenyewe imetangaza, rais mwenyewe akatangaza, si ndio? Kwamba vitambulisho ni bure. Na ukichukuliwa vidole, upigwe kipicha, inachukua siku 10, kitambulisho imerudi. Sawa sawa. Mimi nitakuja hapa tupange na nyinyi mwenyewe, nitakuwa hapa. Wala ambao miaka imepita kidogo wanataka barua ya wakili, tutakuwa na wakili hapa, si ndio? Unasema affidavit, anasaini kwamba huyu ako na miaka 23, hangeweza kuchukua kitambulisho wakati unaofaa kwa sababu alikuwa ameenda kutembelea shangazi yake sio wapi, alafu anapiga muhuri, si ndio? Mimi sitaki fika wakati wa kura.
Unataka kupigana Natembeya kura na huna kitambulisho, utanipigia namna gani? Hatunapiga maombi, unaomba Mungu atafanya Natembeya pita na hujapiga kura, utapita namna gani? Sasa mimi nitakuja hapa tuhakikishe watu wamepata nini? Watu wa support hamuna kitambulisho, only 40% wako na kitambulisho, wengine wote hapa. Hata leo hii nikisema napeana 100 kama mtu ako na kitambulisho, wengine mtaenda nyumbani na njaa.